Tunachoweza kusema tu Kagera Sugar waje kwa adabu.
Ndio.
Wakija kama walivyozoea, tutakachowafanya itabaki kuwa historia hapa Kaitaba. Kwa sababu Simba sisi tuna vijana. Simba ni kama Barcelona. Simba sisi hatujasajili wazee. Tumesajili vijana ambao wanakwenda kucheza soka la kisasa. Na leo hii nafikiri Tanzania itasimama kwa sababu kuna mchezaji ambaye anaenda kuanza leo. Na nafikiri ni mchezaji ambaye anaenda kuishitua Tanzania, anaenda kuishtua Afrika, nikimaanisha Mpanzu. Anaenda kufanya yake leo. Na nafikiri kule waliko kila mtu ameshapata salamu. Kikubwa tu ni kwamba tuwaombe Kagera waje kwa heshima, waje kwa adabu, kwa sababu tunapomaanisha ubwela maana yake ni kwamba sisi hatuangalii sura. Vile utakavyokuja tunakupokea, tunakurarua, tunakumaliza, tunakuweka chini kama kawaida. Na sisi kwa hapa Tanzania timu bora na timu nzuri, cha kwanza huwezi kusikia hata kocha analalamika swala la viwanja. Ndio maana sisi hujawahi kusikia kocha anasimama cha kwanza aanze kuhofia swala la uwanja, sijui mazingira, sijui sehemu gani. Sisi hapa kote Tanzania, yani viwanja vyote viko ndani ya Tanzania. Na wachezaji wetu wana uwezo wa kuplay part sehemu zote. Kwa hiyo Kagera, kaeni mkao, mjiandae kisaikolojia, kwa sababu kitakachoenda kutokea tunaacha alama historia ambayo hatujawahi kuiacha hapa Kaitaba. Kwa hiyo mkae mkiwa mnajua. Kinachotupa jeuri ni kwa sababu namna tulivyoweza kusajili timu yetu. Tumesajili wachezaji ambao wana quality, tumesajili wachezaji ambao ni vijana. Sisi hatujasajili wazee wa kwenda kula pension, wanakula mishahara wanaondoka. Sisi hatuna wachezaji namna hiyo. Sisi wachezaji wetu ni wale ambao wanaenda kuonyesha ladha ya soka ya Afrika, wanaenda kuitangaza Simba. Ndio maana ukiangalia hata kwenye CAF sisi tuna pointi 6, lakini mimi sijui wengine wana pointi 1, sijui ni 0. Mimi sielewi, nafikiri unaelewa vizuri.
Kuna cha kuongezea hapo?
Kuna watu hawana pointi kabisa na bado
Kuna cha kuongezea hapo. Unajua kila kundi kuna mtu ambaye anatoa utamu. Yaani ukiangalia yale makundi, ukienda kwenye Champion League na kwenye shirikisho, kuna timu ambayo inatoa utamu. Si umeelewa eh? Ehe, kwa hiyo hebu tuendelee.
Kwa hiyo sasa sisi tunagawa, sisi hatutoi. Yaani wao wanatoa, sisi tunagawa. Tukisema hivyo nafikiri unaelewa vizuri kabisa. Na mpaka dakika hii nafikiri kuna wengine tu wanapaswa kufungasha waanze kuondoka kwenye champion, kwa sababu sio sehemu yao, sio nafasi ya wao kukaa kule. Kuna wanaopaswa kuwa kule, sio wao. Yes.
Akija hapa anapata sare ya 1-1, 2-2, hajawahi kupata idadi ya mabao mengi.
Hakuna hiyo brother.
Hilo tunalifahamu. Kagera Sugar wamekuwa wapinzani wazuri. Wamekuwa wakionyesha upinzani mkubwa sana pindi wanapocheza na Simba, na ndio maana unaona mechi za mwisho karibia zote tuliweza kutoa sare na Kagera Sugar. Lakini tunachowaambia tu kama salamu, Simba ya sasa hivi sio Simba ya nyuma, ni Simba mpya. Simba ina wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu sana. Kocha mpya mwenye akili fresh, wachezaji wapya wenye akili fresh, na sisi hatuna wazee. Maana yake nini? Kagera Sugar tunaomba tu wajiandae kiakili, waweze kuyapokea matokeo ambayo yanaenda kutokea leo. Na sisi hatuna ile kumbambamba wala kubabaisha. Hawa tunaenda kuwapiga na tunasonga mbele, kwa sababu kazi yetu kubwa iliyobaki sasa hivi, kila mechi kwetu ni muhimu. Tunachotaka ni pointi 3, kusonga mbele, kurudi kileleni kwenye ligi na msimamo. Kwa hiyo sisi hatuna ile mambo mengi ya kitoto na nini, tunataka tu tukaue. Ubaya, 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 kila anayekatisha, kila anayekatisha.
Ubwela. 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 Ni kumla tu, kumnyonyoa. Ni kumkaanga.
Wanaogawa utamu tunawahitaji, tunawaomba pia.
Wacha waendelee kugawa utamu.
Manake brother.
Wanaogawa utamu sisi tutaonyesha namna ya kufanya.
Baba, tuwape moto, tuwapeka moto sisi, hatutaki masala.
Simba nguvu moja.